Lakini anauliza mimi ni mwana Yanga, lakini sio mwana Yanga mara mapanganga sio Kiswahili wanaoshinda Jangwani pale. Tufanye saizi hapa kijamaa ya Simba akisema haumo mimi najibu nini?
Kombe kubwa la zamani ile mnakumbuka eh?
Muungano ndio kombe kubwa. Kafa nalijua.
Historia kubwa.
Kafa nalijua. Kwa hakuna. Toka huko offside hamna Yanga anabeba makombe ya Tanzania.
Toka kimiliki offside hamna.
Simba na Yanga hamna, Simba na Yanga sasa. Ukisema kwa level hiyo aliyosema ushabiki itakuwa ni timu dhaifu vile vile.
Timu ni dhaifu.
Hasa unashinda Kondo la Nyani mechi 9. Hivyo. Yaani wanasema kama Simba kakutana na vibonde huko timamu kwanza kichwa chake.
Hii timu hata majina hazina hii.
Na kuna mtu mmoja anasema huyu akaendelea kombe mtamchapa viboko hadharani. Kwani mambo yote anapata Simba, mafanikio yote ambayo Simba anapata si Yanga tunataka. Kwa hiyo sisi tuitake tusitake. Kama Mungu apangia Simba aende na kombe gani? Hao ndio watu wenye akili ya mpira. Wewe timu na miaka 90 ushangilie kombe cha Muungano bwana. Hivi kama ile ndoto ya jana niliota ndo inatokea kweli.
Hauwezi ukashangilia kombe kule.
Simba kwa finali.
Ukifika Kariakoo mtaa wa Lindi na Nyamwezi utakutana na Makawila, ndo maeneo yake ya kujidai kwa mida hii. Asubuhi utamkuta yuko pale Mwembe Yanga, lakini mida hii utamkuta anapigizana makelele na washikaji zake wale pale. Leo nimekuja kumtembelea hapa hapa aje kutamba na timu yake. Bwana Makawila, mbona umeganda kama unapiga picha?
Nimeganda na Waswahili.
Hamna kupiga picha hapa.
Hii imeniuma sana.
Ipi hiyo tena?
Ya mashabiki kuacha machawa kabebwa. Nchi machawa amebebwa.
Mashabiki wameachwa? Wewe.
Alafu unaambiwa hiyo ni timu ya mpira. Jamani, mvumilie tu.
Kwani kaachwa nani kabibwa nani?
Nimesikia mtu alikuwa analia jana usiku.
Kuna mtu analia.
Kaandika barua 6.
Barua.
Leo amempa nauli, mtumia muamala nauli kapanda ndege. Basi pale kwenye kuna mtu anamhoji pale airport kwenye viti, anaona hadi aibu. Sasa ndio ushaachwa, maana wewe umeenda tu kwenye sabu haumo. Wale kwa kwenye sabu wale waliochukuliwa.
Kwamba umelazimisha
Ile ndege maana yake ilikuwa ni kwa ajili ya kazi ya wanahabari wanaosifia timu, wewe haumo.
wanaosifia timu.
Mimi kuvumilia tu, ndio timu zenu hizi.
Kwa kipaumbele mwanahabari anasifia timu.
Kwani nchi kila sehemu machawa ndio kila kitu sasa hivi. Yaani nchi madalali na machawa.
Madalali na machawa.
Wamejaa. Alafu kuna mtu mmoja alikuwa anauliza, yule jamaa bwana unamhoji yule Makawila yule Mr. Colin Colin timu gani? Yanga Afrika.
Alikuwa hajui kama da ya Afrika
Ya, kachelewa mjini yule. Jana anaona kabisa kama ni shabiki wa Yanga na kila siku naenda uwanjani nazungumza. Lakini anauliza mimi ni mwana Yanga, lakini sio mwana Yanga mara mapanganga sio Kiswahili wanaoshinda Jangwani pale. Hasa wewe mashabiki wa Yanga sasa hivi walio kwa mstari wa mbele, watu wametoka si Shinyanga vijijini hata Kiswahili chenyewe hajui vizuri. Afadhali yule mwalimu kidogo.
Kwa hiyo unamzungumzia mwalimu Yanga.
Wengine wale wamepiga ngoma. Wanashangilia leo kwa mashabiki wameacha mpira wa bongo. Tuongee bwana habari zingine.
Ngoja, kwa mwenyewe mmefurahia mashabiki wa Simba kuacha.
Watu sinaambia kila siku. Unajua nimefurahi.
Wewe umefurahi eh?
Sasa wewe unamwacha shabiki, timu inakwenda kucheza na mwacha shabiki unategemea nini? Alafu yeye akacheze akashangilie nani sasa?
Lakini mimi mbona kwa nilivyosikia ni kama kila mtu kasafiri kivyake bwana, wale unaoita wewe machawa wamesafiri kivyao.
Waende SA na kurudi hapa kivyao. Si milioni bwana, tuache gamba bwana. Sasa kuna wakati tunatukanisha watu. Hiyo clearing and forwarding anafanya kazi ukisuga analipa shilingi ngapi? Mpaka aenda akalipe milioni kwenda South Africa kushangilia. Bwana anafanya sana milioni 10,000 10,000 100 hizo. Watu wameenda kumfuata Mdeuji huko Sukalana mgongea mlango na hapo na ule ndio South Africa. Tuongee habari nyingine bwana.
Basi ongea habari ya South Africa sasa walioifuata huko iliyopeleka watu ambao sio mashabiki hiyo. Ni kweli lakini
Kama ilionekana kile. Sio maana Pimpia alikuwa anaenda chini sana, anakumbatia mpira. Yes, jamaa wanaonekana ni timu mzuri, ama tuongee ukweli. Timu yao ni mzuri na ni timu ambayo inaanza na inamaliza vile vile. Sio kila timu Afrika wanaweza kukutana nayo kwenye mazingira. Timu nyingi Afrika zimekuwa ni timu za vipindi vipindi, lakini jamaa unaona wanaanza hivi na kumaliza hivyo hivyo. Kwa hiyo kazi itakuwepo SA, sio shughuli ndogo. Na Stellenbosch anajua kabisa wao njia ya kwenda finali ni ya kumfunga huyu ambaye hana historia yote kwenye kombe la Afrika. Yani huyu zafana na mwenzie huyu.
Kumaliza naye huyu huyu.
Huyu si hajawahi kuchukua. Sasa ukimkosa huyu utaenda kumfunga Berkane tena.
Ndio nani?
Zafanana. Yani Stellenbosch na Simba zafanana, Zafa magari ya zamani ya mwindi mmoja alikuwa Tanga anaitwa Zafanana.
Zafanana zegeza kwenda Tanga.
Alikuwa na mabasi yake ameandikwa Zafa. Yeye mwenyewe jina lake Zafanana, ila mabasi alikuwa andika Zafa. Zamani kidogo. Acha hawa watu wasiojua Kiswahili, mashabiki wasiojua Kiswahili hawezi kuzijua basi hizo. Muda mrefu kidogo, muda mrefu kidogo.
Aweza kuzijua hizo. Kwa Simba na Stellenbosch zafanana.
Wote hawajawahi kubeba wale. Kwa hiyo ndio wamekutana. Waenda wakapambana, lakini Ngoma itakuwa ngumu kwa sababu wale ni 50-50 mimi nawapa kwenye mechi. Mimi natoa 50-50 kwa kweli.
Lakini mimi nimetoka kuzungumza na mashabiki wengi wa Yanga, wanakuambia maombi yetu sisi kama wana Yanga hatutaki Simba aende fainali, hatutaki.
Yeah. Wana Yanga.
Wewe maombi yako yako wapi?
Hao vijula hao. Simba semi finali ndo anacheza. Kwani mambo yote wanapata Simba, mafanikio yote ambayo Simba wanapata, si Yanga tunataka. Kwa hiyo sisi tuitake tusitake. Kama Mungu apanga Simba aende na amejituma ataenda tu. Sasa hiyo maana yake baadaye tutakuwa tunajibana hivi kama umejisaidia tu. Maana hujataka Simba aende na kaenda haya. Mimi ndo sitaki mambo hayo. Aenda akienda inshallah, asipoenda changu ndo ninacho cha kuzungumza.
Yaani wewe kwamba akienda sawa.
Ila asipoenda.
Ila asipoenda sasa kazi wanayo. Kile kitabu ndo utakifungua siku hiyo eh?
Na maneno mengi.
Ui.
Na vizia kama vile unamvizia mtu mwenye gari akipita kwenye maji jiwe umeweka nyuma. Akipita kwa nguvu tu.
Akikumwagia tu unaweka hilo.
Wala uulizi. Unasubiri gari ipite, unamsalimia. Sasa mimi nasubiri nini?
Na kuna mtu kaniambia kweli kwamba mpumui kwa sababu Simba wamekuwa na maneno mengi sana mtaani.
Sasa
Wanajifanya FA hawaijui wala CRD, wala NBC.
tufanye saizi hapa kijamaa ya Simba akisema haumo mimi najibu nini? Baba unanichokoza bwana.
Yeye kauli yake moja tu. Haumo.
Tunacheza muungano.
Nasikia mmeenda Pemba mwanangu.
Muungano.
Gombani kule. Kombe kubwa la zamani ile mnakumbuka eh?
Muungano ndio kombe kubwa. Kafa nalijua.
Doria kubwa.
Kafa nalijua.
Lilikuwa linatumika kupeleka bingwa kule.
Sishakufa. Sasa mtu ambaye kashakufa anaweza kupata madaraka. Yaani mtu ushakufa, haupo tena duniani. Unaweza kupata tena madaraka.
Kwamba Yanga kaenda na amini Champions League, Azam ameenda Champions League au shirikisho, utaenjoy sana msimu huo.
Ana.
Atatoka mmoja mmoja bado unaye.
Sasa inabidi najua kila siku. Hiyo maana yake tunakuwa tuna vipindi vya kila asubuhi, kila asubuhi.
Series yani, series kama tamthilia za Kituruki.
Huko kama mbwai mbwai, huko si Yanga atakwenda na slogan gani tena? Lakini Azam ishachagulia slogan mwakani. Kama mbwai mbwai.
Wewe ndio umeichagua hiyo.
Hiyo maana yake wao si mbona si unaona bao bwela?
Mmekubaliana lakini.
Popati swaiba yangu. Itafika tu, hana shida. Rafiki yangu mkubwa sana Popati. Sheikh Yusufu ndo kidogo sijapata karibu naye, lakini Popati hana shida, ni rafiki yangu. Kabla zangu tutakata tutajadili tu. Mwakani kama mbwai mbwai tu. Tutapunguza kidogo mzigo kwenye udhamini wa ligi, tutaweka huko.
Lakini wewe kombe la Muungano unalichukuliaje timu yako imepelekwa kule?
Makombe ya kuku bwana. Muungano sasa kombe gani bwana? Yaani hiyo zawadi ya muungano hata sajili Pacome hautoshi.
Hata usajili wa Pacome.
Hiyo tena si ndo Simba akikosa nyama anakula hata nyasi.
Lakini Simba si ndio kichaka chake amejifichia msimu uliopita?
Sasa kichako sasa shangilia siku mbili tu baadaye akapiga na bakola. Sasa ndio bandari kuna mtu mmoja akataka kulisukuma ile kwenye maji.
Alikuwa alitaki.
Anasema kikombe gani? Hao ndio watu wenye akili ya mpira. Wewe timu na miaka 90 ushangilie kikombe cha muungano bwana. Hivi.
Hauwezi ukashangilia kombe la Muungano.
Hata Yanga asipoenda kule kungetokea nini? Kwa mfano Yanga sema hatuendi kule. Simba tunaona na mashindano ratiba yake mbadilisho, kaongeza mtu mwingine wa kushiriki. Sasa ndo mashindano. Yaani mtu akuana muda na kwa mwingine. Vikombe vidogo vidogo anataka acheze mafunzo Mlandege, KMKM ndio nime vikombe vyao hivyo. Tabora Sunani, sasa Simba na Yanga.
Sasa muungano, yani muungano. Muungano si huku na huku.
Yaani ni kombe kama mapinduzi. Kwa hiyo unapika
Lazima uchanganye huku na huku nini? Da Young African ndani na ule mnaubeba ule.
Bonanza. Si Bonanza. Linatoa mwakilishi gani ukichukua?
Unachukua kombe unaweka ndani.
Basi Bonanza.
Kumbukumbu hiyo, rekodi hiyo.
Bonanza hilo. Ndio hivyo vikombe vya Simba na Yanga unasikia tuna vikombe vingi, vikombe vyao ndio hivyo vya kahawa. Ni kibao kwenye kabati. Kombe jingine linakaa kama mtumbo wa vibwengo yani.
Kama
Yaani unaweza kukaa taji wakagombania. Simba na Yanga shagombana kombe inaitwa mtani jembe, sasa na kombe.
mtani jembe.
Hilo kombe nao. Sasa mtani mtu ana kikombe cha mtani jembe kwenye hesabu zake anapigia hesabu. Kombe nyingine hili mtani jembe.
Si wanaongeza ladha.
Haina ladha yote bwana. Wanatakiwa kagombania makombe yanafahamika na kafu bwana. Ndio tunataka sisi. Sisi tuna mashabiki wa mpira. Sisi tunahitaji makombe ya Afrika sasa hivi aje hapa.
Yaani ndio kilio chako wewe.
Ndio kilio chetu iko, aje hapa makombe ya Afrika.
Mara pap Simba amelileta.
Ngumu hiyo.
Hiyo ngumu kumeza hiyo. Hivi itakuwaje?
Maana talala sana siku hiyo.
Utalala sana
Siamki. Na wala usinipigie simu ya kufanya interview yote siku hiyo.
Mimi nakufuata sasa, najua maeneo yako kujidai ni wapi.
Wakajikuta unatukana kwenye mic.
Nafika hapa.
Si pressure.
Nitakata usijali. Bwana nasikia za ndani Musonda kwao.
Unaweza ukasahau kweli. Aondoke tu na.
Kwani alikuwa na shida gani?
Mchezaji anakimbia kama mvuvi anafuta nyavu bwana. Mchezaji gani? Bado tulipigwa pale. Ligi nyingine ligi za Rwanda na Zambia sasa hivi sio za kuchukua watu wafungaji bora huko hana shughuli.
Musonda kawasaidia mambo mengi.
Kwa sababu huko si ndio imetoka kina Sagnei, si ndio huko huko.
Tulipigwa sisi, sasa msimu ule tulikomba Sagne hii sijui Sagne sijui nani. Wakaja hapa na lukaluka. Hamna watu bana kwenye ligi hizo bana. Ukimwona mtu hapa labda raia Nigeria kaja kina Zambia na hamna shughuli sasa hivi wanacheza ligi za hapo. Hawa sasa hivi si ligi, si timu zetu sasa hivi zinahitaji kwenda magharibi kwenda kuchukua mijitu huko.
Hawa kwenye tumewaacha kidogo kwenye uzito wa ligi, si ndio?
Swao ligi. Ligi yao intensity iko chini sana.
Ushindani.
Wewe unamwona Musonda yule anakimbia kama mtu anavuta jua. Unajua jua. Uendaje hata huko kuna nyavu zimetosa, kuna watu wanakamba anavuta.
Ah, ile nishaikuona ile.
Mikono atanua hivi. Yaani kila mpira akienda kukaba faulu. Sasa mchezaji gani?
Musonda.
Musonda sio mchezaji, aende.
Sasa ukiachana na huyu mwingine ambaye akiachwa wewe utafurahi ni nani pale Young Africa?
Kwa si hao Atola majeruhi mengi atuache.
Lakini quality tumeiona.
Sasa majeruhi na quality anayo. Si ndio kuna kilisha shindwa kucheza mpira. Majeruhi sasa anacheza mechi 4 mechi 10 yuko ndani. Sasa tusaidia nini? Kwa sasa Atola yao kama ataendelea na majeruhi wakati tutafute fullback mwingine. Watu sio hapo Afrika Chagamba. Afrika watu hapo. Yes, kwa hiyo
Mbona nasikia kama misumari misumari.
watu wa Morogoro.
Nimesikia, lakini tena mashabiki wenzako wa Yanga ndio wanaosema kwamba hatuwezi tukaficha yule, kuna mtu anampiga.
Kwa wale watu wa Morogoro
Nasikia sikia huko huko.
sidhani mimi, lakini si mimi imani ya huko sina sana. Lakini Afrika usishangae hiyo.
Kama mambo yapo.
So watu wanafunga vitambaa vyeusi wanaambiwa ulinzi.
Ulinzi.
Ulinzi kitambaa cheusi ulinzi.
Kitambaa cheusi ulinzi.
Rais analindwa na wanajeshi, wewe unasema kitambaa cheusi. Afrika. Mimi siamini sana lakini. Naona tu ni vitu ni majeruhi ni kitu ambacho kinaweza kumpata mchezaji yote anayecheza mpira, kwa sababu mchezo wa mpira unahusisha wanagongana sana watu kwenye mchezo wa mpira. Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye ushirikina, lakini kama alisemalo lipo anasema wenyewe. Lakini mimi siamini sana kwenye hiyo.
Hawamini sana kwenye hilo.
Kabisa.
Nipe matokeo ya mechi ya kule. Ulisema kwamba wakijitahidi sana 1-1. Kule
Kama ile ndoto ya jana niliota ndo natokea kweli. Simba kwa finali.
umeota ndoto gani?
1-1. Ndoto zingine.
Umeota 1-1 tena.
Leo imeniuma kweli yani. Sasa na mke wangu nataka kunikupua ndoto katika tu. Kaniacha mpaka mwisho.
Goli lenyewe nani yule?
Anajifunga wala sasa.
Wala wamejifunga wenyewe. Sije kaa kweli.
Tena naona ndo kama nobo tena. Maana jana kakuta airport na mabegi.
Anaenda zake nyumbani kupumzika.
Sasa hata wewe unakaa naye yule. Yaani kosa lile hata ingekuwa mke unatoa talaka. Na ile kosa na wewe. Yeah. Nasikia kumbe mechi ya 4 ile.
Mechi ya 4 ile. Lakini sio golikipa alifunga magoli mengi.
Habari za ndani anapiga simu mwenyewe yule. Kuna wachezaji hapa alikuwa anapiga simu wao.
Simu za nini? Yaani calling wanapiga wao yani.
Wanapiga simu wao.
Kabla hujafika.
Mnakuja Mbeya vipi sasa? Wanaanza wao. Yeah. Uko wapi Chagamba bwana?
Kwa kumbe mambo yapo sana tu.
Kaondoka sasa hivi tunavyoona ishafika Nigeria sasa hivi. Nigeria si hapo.
Inaweza kama moja kwa moja hiyo.
Kaondoka Nigeria sasa atarudi tena yule. Kaondoka Nigeria. Na kuna mtu mmoja anasema huyu akaendelea kuomba mtamchapa viboko hadharani. Nigeria kama siala.
Hebu tuzungumze kitu kimoja Makawila, hichi kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumza ya kwamba kutoka safari ya Simba mpaka hapa alipofika kakutana na vibonde wengi kuliko safari ya Young Africa ni kufika fainali msimu ule.
Yeah.
Nani kakutana na vibonde wengi kati ya Simba na Yanga?
Huyu mtu ana akili timamu kwanza anasema hivyo. Yaani wanasema kama Simba kakutana na vibonde huko timamu kwanza kichwa chake.
Hii timu hata majina hazina hizi.
Kwani mpira mnaangalia majina au performance ya uwanjani?
Performance ya uwanjani na majina pia. Kuna jina linakupa uzito. Kwa mfano kama Simba ingekutana na Zamalek, tofauti na hao tuliowaona, watu tungesema ile mechi kubwa kweli.
Mimi siamini kwenye hilo. Nafikiri hata huyu anaongea hivyo labda huyo mambo ya Simba na Yanga na ushabiki jangu, ndio ushabiki wa Tanzania. Yaani ukisema Simba mechi ya kwanza kabla ya kuingia makundi kakutana na Tripoli. Shughuli si umeiona ile?
Nimeiona ile.
Jina lao Tripoli dogo Afrika.
Kubwa.
Na shughuli uliona uwanjani ndogo.
Hata usajili wao
Ndogo. Kwa sababu ukizungumza kuongoza makundi ya Confederation msimu Simba kashaongoza makundi ya klabu bingwa Afrika, Ahly akiwa ndani. Hiyo nao unasemaje? Kibonde Ahly alikuwa kibonde.
hakuwa kibonde.
Wakati Simba anaongoza kundi Ahly alikuwa chezi.
Alikuwa anacheza.
Ahly keshapita yuko na AS Vita kacha kucheza Simba kapita yuko na AS Vita club kundi moja.
Naikumbuka hiyo.
Vita katoka kucheza finali mbili mfululizo. Simba kwa kuingia robo finali.
Aliingia.
Vita alikuwa kibonde kwenye makundi.
Hakuwa kibonde.
Simba ana mpinzani kwenye ukanda wetu.
Kwenye makundi.
Kwenye level ya makundi. Kwa sababu ameshaonyesha hiyo, yani mechi ngumu ya kuingia robo ameshaingia na nyingine keshaongoza makundi zaidi ya mara mbili kama sikosei.
Ni kweli.
Sasa unasemaje, unadharauje hawa kwamba eti alikuwa vibonde ndio maana Simba uko hapa? Mpira hauwezi kuchezwa hivyo bana. Simba wamefanya vizuri kwenye mashindano haya na msimu huu ulikuwa ni msimu wao, wamebahatika kufika robo finali. Kuna kitu wamekifanya, sio tu eti Kama mtu kachukua tenga la nyanya kaliweka tu barabarani watu wanabeba, hapana. Alipambana ndio maana akafika hapa. Yes. Mimi naamini lakini watu wasije kwa sababu pia Simba ni mzoefu, kashaingia kwenye makundi mara nyingi. Unazungumzia mfululizo hapa zaidi hata mara 4 mara 5. Kwa hiyo hawezi kuwa tena kwa mtu mgeni wa kuja, sababu ni hesabu. Mashindano anacheza na hesabu. Kwa hiyo hesabu za makundi tayari kashaziweza. Ndio maana tunazungumza sasa Simba atengeneze hesabu za, na ndio maana una nusu.
Za kwenda robo kwenda nusu finali.
Ndio maana unakuta robo watu walijazana hapa na mechi ilikuwa kubwa sana kwa sababu alikuwa muda mrefu anashinda kuzicheza hizi mechi za final za nini za mtoano. Kwa hiyo sio kwa sababu Simba amekutana na timu dhaifu, hapana. Kwa sababu Simba hapangi timu za kucheza nazo. Timu ambazo zipo kwenye ratiba ndio anacheza nazo. Yes. Kwa hiyo sisi kuchukua ubingwa hapa.
Yaani mpinzani anakuja mwenyewe.
Sasa mbona huyo kama shabiki wa Yanga umuulize bana, wewe unapochukua ubingwa Tanzania bara unachukua kwa sababu timu dhaifu au unacheza vizuri? Mbona anasema timu
Jibu lako wewe lipi hapa? Mnachukua ubingwa kwa sababu timu dhaifu au bora wenu?
ukisema kwa level hiyo aliyosema ushabiki itakuwa ni timu dhaifu vile vile.
Timu ni dhaifu.
Sasa unashinda Kono la Nyani mechi 9. Kono la Nyani mechi 9 kwenye ligi moja.
Ubora wako si uko juu.
Si baya, Yanga apoteza mechi ngapi?
Mpaka sasa hivi 2.
Ndo kafanya vibaya msimu huu. Msimu ulioisha kama na pointi 85 kwa pointi 90. Sasa unasemaje? Upate South Africa uyano wala Misri upate. Kwa hiyo ligi yetu pia intensity iko chini, timu nyingi dhaifu. Kwa sababu timu zetu ndio zinakwambia hizo magolikipa anapiga simu wenyewe.
Yaani golikipa na
Hela hamna.
hela hamna.
Hiyo mishahara hiyo mshukuru Azam kuweka hela sasa hivi ndio kidogo. Lakini zamani nishasahau timu zinakwama hata la daladala zina. Na ule daladala watoto walikuwa wanakwama. Kwa hiyo bado ushindani kwenye ligi yetu ni mdogo. Kwa hiyo mimi napenda mtu Yanga akichukua bingwa ipongeze tu kwa sababu ndio ligi yetu. Yanga hawezi kwenda kucheza ligi ya ICA kwa sababu sio ligi yao.
Ni kweli.
Hii iliyokuwepo anakutana na hizo timu ambazo yeye hapangi ratiba. Timu zimeingia zenyewe ligi kuu, zimeatimba, kwa hiyo na yeye unakanyaga tu.
Zinakuja zenyewe. Hajawapandisha yeye.
Wewe usiangalie kama huyu si mdogo mkubwa. Kwa hiyo sio kazi ya Simba wala sio kazi ya Berkane. Ndio maana Berkane anapiga kama anacheza kikapu kule.
Anatwanga tu.
Kija anachukua 8 7, sio kazi yake hiyo kusema kwa nini yuko huyu. Kwa mpira una vitu hivyo. Kwa hiyo mimi sifikiri sana kwamba eti Simba kafika hapa kwa sababu kacheza na timu dhaifu. Mimi naamini Simba msimu huu alikuwa vizuri na kwa mashindano ya Confederation kwa uzoefu walionao Simba wanatosha kucheza na timu yoyote ile. Yaani Simba tunategemea ile kusajili wachezaji ambao wakashindwa kucheza mashindano ya Confederation itakuwa ni ajabu. Unawazungumza kina Fabrice Ngoma tosha kubeba, kina Elie Mpanzu, kina Kibu Dennis. Ndio level hizo hizo za wanacheza mashindano hayo. Kwa sababu unachagua timu chache sana ambazo unaona kuna wachezaji ambao wana vipaji vikubwa kwenye Confederation. Wengi ni timu nyingi wachezaji wao ni wanawiana wiana tu uwezo. Watashindana kwenye uzoefu na uimara kwa sababu wenzetu kidogo ligi zao zinakuwa ni ligi ambazo ziko strong, kwa ushindani unakuwa mkubwa na ndio maana wanaimarika sana, hata wakija huku wanaonyesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo kila la heri kwa mnyama kwa upande wa ushabiki wa mpira. Vinginevyo naomba ile ndoto niliota isijitokeze, ibadilishwe. Kwa ndoto yenyewe niliota saa 12 siamini sana hata mimi.
Inawezekana hata ulikuwa uko macho wewe.
Yule mkangu anataka kunivuta shati bwana. Ananiacha mpaka nafika mwisho. Angenivuta hata shati kakatika tu.
Hivi Makawila, kipi kitakuwa ni cha ajabu wewe kukiona kwenye matokeo kutoka South Africa?
Aibu hiyo.
Kipi? Simba kwenda fainali, Simba kushinda magoli mengi, ama Simba kukwama ama kufungwa kabisa magoli mengi?
Simba kufungwa magoli mengi.
Ndio utashangaa.
Ndashangaa.
Kwa nini?
Yaani ngumu kwa sababu pia timu yao kidogo kwenye ulinzi haiko vibaya sana, imeimarika sana. Wanajilinda vizuri na hata mpinzani anayecheza naye sio mzuri sana kwenye kuscore. Nishakwambia toka siku ile. Kwenye kuscore wale sio wazuri sana. Kwa hiyo yani ile mechi ishe Simba kafunga goli 4. Takufuata usiku hiyo.
Hiyo nafanya interview usiku hiyo saa 2 2.
Na hata haja hata hamna. Sauti yangu tu itasikika.
Giza giza hiyo.
Sauti tu itatosha.
No.
Ka chuma 4. Kama ile Kaizer tena. Itakuwa tena kama kibuyu cha ngomani tena.
Si wanazungumza kwamba Simba ana bahati na South Africa, lakini
Na sio kufunga goli 4. Goli 4 tena. Yaani afunge goli 4. 1, 2, 3, 4. Itakuwa labda mikosi ya wale chawa waliowabeba.
wale waliowabeba ndio
Jana nimemsikia kuna mwandishi mmoja anakandia. Oh, kwa nini Mohamed Dewji ndo apongeze si kitu gani gani?
asemaje?
Hakwenda yeye.
Yeye hajaenda. Ndio maana amekaa.
Anaitwa Subi ni nani si?
Ubini tena.
Binti Kiza si binti Kazu nini si? Hajaenda. Amechaguliwa kakanyaga huyo.
Hajaenda.
Sasa nikajiuliza bana nini? Kwani Mo Dewji si mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba?
Ndio.
Kuna kosa gani akipongeza rais kutoa ndege? Hiyo nayo kosa hilo.
Yeye alitaka barua itoke kwa wao wenyewe ofisi ya Simba rasmi.
Lazima sasa, kwani Engineer Hersi hawezi kutoa pongezi kwa niaba ya Yanga?
Kwa niaba ya Yanga kweli?
Engineer akatoa pongezi kwa niaba ya Yanga.
Lakini si barua itoke Yanga kwenyewe.
Sasa mbona engineer akichukua majagi huyo mashabiki wa Yanga anashangilia? Kama ana mbona akibeba majagi akipewa zawadi ya majagi kule si tuzo si mbona mashabiki wa Yanga anashangilia?
Basi naye Mohamed ana haki vile vile ya kupongeza kwamba rais katoa ndege, amepongeza kama kiongozi mkubwa wa klabu ya Simba, kwenye bodi ya kurugenzi ya Simba ni mwenyekiti.
Makawila, nataka tumalize. Kipi ambacho Young African wakifanya utajivunia kuwa mshabiki wa Young African toka umeanza kushabikia mpaka leo?
Hii Confederation nafikiri kama sisi itaendelea mwaka unaokuja. Hii tena tuna sifa kuicheza mwakani. Kwa hiyo Klabu Bingwa Afrika tukavaa hata shanga za mganga za Klabu Bingwa Afrika zile.
Kwamba malize nafasi ya pili.
Tumalize nafasi ya pili kwa sababu Chagamba, Yanga haijawahi kuitoa timu yoyote katika zile timu ambazo ziko namba 3 mpaka namba 4 za Afrika. Wydad, si Raja, si Ahli, si Mamelodi. Hatujawahi kumuua hata mmoja. Mimi nataka siku moja ni Mamelodi anabaki, Yanga inaenda finali. Hivyo ndio vile mimi nataka competition ya Afrika. Nataka ushindani kwamba ukapige wale kule. Viande tushagonga sana kwa sababu unazungumza hapa timu kutoka Yanga bana kuja nani Simba. Tushapiga kono la nyani mara nyingi, tushamfunga mara nyingi.
Mechi 4 mfululizo.
Tushamfunga mechi 4 mfululizo. Umekuwa kama tena kama kitungi cha ngomani kile cha tembo. Unagida tu. Sasa huyu nini? Mimi nataka siku anapigwa wale anabaki Cairo. Yanga anaenda kuvaa shanga za mganga zile. Mimi ndio nataka hivyo.
Sio mchezo.
Isiwe tena wewe unafunga hawa Mtibwa Sugar, sio Kagera Sugar, tushapiga sana hawa. Wachezaji wao ndio unaona kama wakina Nobo. Sasa nao kujitambia. Mimi kitu ambacho nitajivunia Yanga Afrika kuleta taji la Afrika kwenye nchi hii. Timu yangu Yanga kamebeba taji la Afrika. Kwa sababu vingine hivi sioni cha kujivunia. Miaka 90.
Kwa makombe ya ndani hakuna kipya.
Miaka 90. Yanga ameanza kuchukua kombe hili, hata chama cha soka cha Tanzania hamna. Maana chama cha soka 60 na Yanga ameanza mwaka na 35. Sasa 35 nasemaje mpaka 68 na chama cha soka.
Takriban miaka 20 na kitu.
Mengine huko alikuwa anakomba, sio anacheza hata mfumo gani hata sijui. Maana chama cha soka ilikuwa hakuna. Toka huko offside hamna, Yanga anabeba makombe ya Tanzania.
Toka kimiliki offside hamna.
Simba na Yanga hamna, Simba na Yanga sio sababu. Kwa hiyo mnyama ukifa mimi sherehe kwangu. Ukipata shukuruni kwa sababu ni wakati wenu wa kufurahi, mmefika nusu finali na bado nafasi ya kwenda finali mnayo. Mimi namaliza hiyo na si viongozi wa Yanga mwakani tukafanya usajili ambao utatusogeza kwenye taji la Afrika. Sio kujivunia vunia makombe ya nyumbani haya. Na mashabiki ambao hata Kiswahili wajui vizuri, watulie kidogo. Wakati mwingine tuachie watu wa mpira tuzungumze kwenye hizi timu. Sio uchawa kwenye kila sehemu tu. Sio wakati naongea madhaifu ya wewe shabiki unamuuliza madhaifu ya Yanga na kwamba Yanga ina udhaifu. Sasa hiyo timu tena.
Hey, nani wakasema hivyo Makawila?
Yaani timu tena kama jeshi la Marekani. Haina kila sehemu imekamilika. Ukimuuliza Yanga ana udhaifu gani? Si kila sehemu tuko vizuri tu. Anatoa mpaka mishipa ya shingo kwenye wewe maana vipi? Kwani kutoa mishipa ya shingo ndio unakuwa umeongea ndio fact? Kutoa mishipa ya shingo sio fact.
Anasisitiza.
Elezea vitu vyenye wazi. Kwa mfano Yanga beki ya kulia tunajishikiza sasa hivi. Kwa sababu Tola ameumia majeruhi muda mrefu, tunajishikiza kwa huyu. Tukipata nafasi ya kwenda kwenye makombe ya Afrika ngazi za juu, huyu hatufai, huyu bado mdogo hawezi. Tunasajili, tutabidi tusajili. Kibabage wa ligi kuu, kushoto Josi huyu alivyotoka Mutambala kaja huyu, lakini bado hajaonyesha kama ana kitu kikubwa sana kuacha Mutambala alichokuwa anakifanya. Ni level zao zile zile. Kwa hiyo ukimwambia taja mapungufu basi watu waweze kufanya. Na Chagamba mnakuja na kitabu cha orodha cha wachezaji wa kumshauri Sheikh Yusufu kwenda kwa sajili mwakani. Nishakiandaa tayari.
Wewe
Yule wakala anampiga yule. Anamleta Colombia, wala Colombia watu tumepaka paka, wamepaka paka light bwana wa Colombia gani?
hutaki kumshauri engineer sasa.
Ya, engineer, Machalo ja hapa utamshauri yule.
Ah, masaa wengi.
Hapo Salamanda nyewe kuingia na mpaka uwe na kadi. Mlango unafunguliwa na kadi.
Umesajiliwa na fingerprint je?
Fingerprint, zambi fingerprint yangu ipo hapa. Mpaka uwe chawa.
Bora uende kwa Yusufu.
Utume kwenda kupeleka posho kwa mama watoto wake engineer ndo kidogo. Kwa Sheikh Yusufu hapa si dini nyingi. Ndio maana kila siku namwambia ndugu yangu kwenye mpira alikoingia huko na imani yake.
Punguza dini.
Apunguze dini bana. Dini imekuwa nyingi Sheikh Yusufu. Huku dini hatakiwi huku. Kama nilivyokuambia siku ile. Dini huku haitakiwi. Wewe bana wewe una vikapu wewe unaenda hivi uwanja vikapu.
Kama wameshinda kutusheni nyie.
Anitwishe sisi. Sasa la kutembea na majini ya yule watatu kani kazi. Ya, uchawi mpira mimi nabeba bana. Sheikh Yusufu angalia hii. Amka. Huku hakuna dini.
Makawila anasema kwamba kubeba majini matatu manne kwani kazi bwana? Makawila maliza bwana, mimi nataka nifunge.
Watazamaji wa Finest, kwanza nashukuru sana, mmenipokea vizuri na mimi ni shabiki wa Yanga jamani. Kwa hiyo wakati nazungumza fact, mashabiki wa Yanga mvumilie kidogo kwa sababu huu mpira sisi wengine sio mashabiki kusifia, sisi mashabiki kuelezea uhalisia wa mambo yanavyokwenda.
Wasifanye hawakuelewi.
Kwa hiyo nashukuru sana uitiko wenu mzuri, tuendelee kwa pamoja. Siwezi kupatia kila kitu, vingine kama mwanadamu naweza kuwa nimeteleza. Kwa hiyo tuvumiliane ili tuendelee kujenga soka, sababu mpira huu ni wa kwetu na sisi tutauacha, vizazi vijavyo vitakuja vitaushika.
Ukitaka kufahamu kwamba tulipo ni Kariakoo, hizi zilizokuwa zinaendelea hapa zinakupa tafasiri pekee kwamba hapa Ni Kariakoo. Swahili na wapi?
Swahili na Nyamwezi, hii ni Lindi na Nyamwezi.
Lindi na Nyamwezi.
Mwarobaini Majungu.
Hiyo Lindi. Bwana Mwarobaini Majungu mtaa Nyamwezi pamoja na Lindi ndiko anakopatikana Makawila, maeneo yake yeye ya kujidai ndo hapa ambapo nipo naye hapa, lakini asubuhi nikimwahi nampata pale Mwembe Yanga mitaa, yani nyumbani kwake pale. Shukrani sana kwa kutufuatilia.